Tupige hatua mbele katika taarifa za Kurunzi Mashinani ambapo serikali hivi karibuni, mtazamaji, itawasajili wanafunzi 3,000 kukidhia uhaba uliopo katika vituo anuwai hapa nchini. Katibu anayehusika na mafunzo ya kiufundi Dr. Margaret Mwakima amesema idara hiyo tayari imepokea idhini ya kutekeleza usajili kutoka kwa tume ya kuwaajiri wafanyakazi wa serikali.
Serikali imezindua mpango wa kuwasajili wakufunzi zaidi katika vyuo vya kiufundi hapa nchini. Katibu wa mafunzo ya kiufundi Daktari Margaret Mwakima amesema upungufu wa wanafunzi unaokumba vyuo vikuu unatokana na idadi inayoongezeka ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi.
We've already now got an approval from the Public Service Commission to recruit 3,000 more trainers. As you are aware, since the time of movement of our trainers from the Teacher Service Commission, we have been growing, we have been expanding.
Kadhalika alisema idadi ya vyuo hivyo imeongezeka kutoka 51 mnamo mwaka 2013 hadi 238.
Our major challenge has been the number of trainers to be able to provide the skills and the training that can inform the Big Four agenda, the Vision 2030, and other development programs that we have as a country.
Daktari Mwakima alikuwa akizungumza huko kaunti ya Kisumu alipofungua shule ya mafunzo ya uendeshaji magari katika chuo cha mafunzo cha teknolojia cha Ramogi.
We'll work closely with the Technical Trainers Institute, the KTTC, to now impart them with the various pedagogy and the other training skills so that they can now get into the classroom and deliver for us the CBET.